Nchi yetu pia kama nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu.
Wetu.
Na sisi tuna aina yetu ya Amaleki. Wako wakoloni walitutawala.
Ndio.
Tukiwaacha watarudisha utawala kwa namna nyingine.
Nyingine.
Kwa tabaki tunalaumiana sisi kwa sisi. Kwa nini? Hatuko wamoja. Hatuna mfumo wa pamoja kumkabili adui. Lazima tuwe na mfumo wa pamoja kumkabili nani?
Adui.
Adui. Hapa nataka kuongea nini? Nataka niongee na watu. Nchi atupayo Bwana Mungu wetu ni nchi yetu sote. Ni nchi yetu sote. Tunaangalia zile nafasi zetu.
Ndio.
Sasa ndio maana nikasema zile nafasi zetu tuziweke pamoja. Solidarity. Yaani hii ni kwa mimi ambaye ni kuhani, hii ni kimungu. Kama tunamwamini Mungu, hii ni kimungu.
Na iko dhahiri hapa.
Hii ni kimungu kabisa. Ndio maana ile siku ya kwanza nikasema hata wale wazungu waliotengenezea Tanzania script wakasema tuchanganye dini na siasa. Walitumia akili sana. Ile ni aina ya separation. Wanawatenga, hawataki msogeleane. Hawataki. Na nikwambie, wao wazungu wanaweza kuingia wakawawezesha wahubiri wa nchi yenu, wakawa rafiki zao, alafu wakawa wanawatumia kuiumbisha nchi yenu. Inawezekana kabisa kama mjitambui. Ndio maana hata ile siku nikawa nafundisha nikasema, mimi sasa wanadamu siwaelewi. Kama kiongozi mtawala anajenga madhabahu, anatoa sadaka, anajenga madhabahu, alafu na watu wa madhabahu wanafanyaje?
Ndio.
Wanalalamika. Mimi siwaelewi. Mimi siwaelewi nakwambia. Kwa sababu kama nchi ametupa Bwana Mungu wetu na madhabahu watawala wanajenga nini? Madhabahu. Nenda kaangalie aliyejenga hekalu kubwa pale Israeli ni Mfalme Suleiman.
Ndio.
Ndiye alijenga, lipo mpaka leo. Na ni wazungu hao hao wanatengeneza script kwamba mkiona rais anajali viongozi wa dini anawapa rushwa. Ujinga mtupu, concept za kututenga
Na kama ulivyotuambia hapa kwamba kazi ya yani usalama na watu wake inamaanisha anawezesha sasa zile nyumba za makuhani waweze kulinda nchi.
kuweze kufanya ile kazi na Mungu akutane na watu pale. Wakati na utaenda kusoma baadaye, sitaka uende mbali. Utakaposoma wakati Sauli au mfalme anaenda vitani, makuhani wanaomba, na kule vitani nabii anaenda kutoa sadaka kule kule vitani. Kule kule vitani. Ndio maana ukiangalia kwenye ule mfumo wa wana wa Israeli, nenda kaangalie walipotaka kuwapiga Yeriko walifanyaje? Aliyekuwa anapigana vita damu na nyama alikuwa ni nani? Ni Joshua.
Ni Joshua.
Joshua alikuwa jemedari akiongoza vita damu na nyama.
Ndio.
Anachukua askari wanaenda kupigana vita ya damu na nyama. Lakini alipokuta Yeriko haipigiki, kaangalia alichofanya. Alirudi kwa makuhani, wakalibeba sanduku, wakazunguka mji, wakaomba, wakapiga kelele, ukuta ukaanguka. Ukuta ulivyoanguka ndio askari wa Joshua wakakabili maadui. Wakati nguvu ya Mungu imeshautetemesha mji, Joshua kwenda vitani peke yake.
Wow.
Sasa leo sisi viongozi wetu wanaweza kuwa vitani na adui zetu, alafu sisi tunawaombea dua mbaya, alafu sisi tunawalaumu, alafu sisi tunawasengenya. Maana yake hatutaki Mungu asaidie.
Kuto kujitambua.
Kuto kujitambua, that is my point. Kwa hiyo ukiniuliza ni nini kinaendelea, hatujitambui. Kwa hiyo lazima tutambue nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu.
Mungu wetu.
Lazima tujitambue maongozi ya kimungu katika nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu.
Mungu wetu.
Na ni maombi yangu kwa Mungu, ni maombi yangu kwa watu wa Mungu. Hii nchi ni yetu sote. Vita ya nchi hii, vita ya nchi hii sio ya watawala peke yake, ni yetu sote. Maana yake ni nini? Kule chini tutaona Amaleki anapoingia, labda nifunue hii ili walokole na watu wa Mungu tusio wapumbavu. Amaleki anapoingia kwenye nchi haji kufanya maombi. Amaleki anapoingia, wakoloni wanapoingia hawaji kufanya maombi, wanakuja kuchukua baraka za nchi atupayo Bwana Mungu wetu.
Wetu.
Sasa naishia kuwalaumu watawala, baraka zetu ndio zinaenda. Sasa tunataka walinde wenyewe? No, lazima tulinde pamoja. Linapofika swala la nchi atupayo Bwana Mungu wetu ni letu.
Hapo msikilizaji anaweza kusema kwamba kama tunatakiwa tulinde pamoja, tunalindaje pamoja?
Nafikiri umeona wazi, umeona wazi.
Ndio.
Lazima watawala waandae wazalendo, alafu maongozi wa kiroho waandae watii na waaminifu.
Simple.
Koja hapo.
Inapokuja hali ya kumkabili adui yetu, ni rahisi tu tunaungana. Tunaungana. Lakini ni kitu gani kitaenda? Tutakapokuwa pamoja, hata ile mifumo ya baraka za nchi atupaye Bwana Mungu wetu tunaipanga pamoja. Tunaipanga pamoja. Lakini tusipokuwa pamoja, atapanga mtu mmoja. Na jambo lolote ikipanga upande mmoja, upande mmoja utalaumu, maana mawazo yake hayapo.
Yeah.
Hata kwenye familia tu, baba ana jambo na mama ana jambo.
Anayo.
Akipanga mmoja, kuna mmoja ataona kuna kitu hakijakaa sawa.
Sawa.
Lakini mkipanga pamoja, kuna vitu mtaviweka sawa, kila kitu kitaenda. Ndio maana unaona leo hata tukisema usijui tukaribishe watu waje kuwekeza, lawama zitakuwa kwa nini? Ni upande mmoja ulioshiriki kudadavua mambo. Mwanadamu mwenye wazo tofauti hawezi kunyamaza kimya kwenye wazo ambalo hakushiriki.
Iko wazi.
Ndio maana unaona kila mahala lawama, kila mahala lawama, kila mahala lawama. Na tuje hata kwenye tunapofika kwenye na tukiweka sera zetu, tuje kwenda hata kwenye watawala wa kisiasa. Unaona kabisa kila siku wa huku wanalaumu wa huku.
Wakule
Sasa tuje kwenye nchi. Leo mimi ni kuhani ndani ya kanisa, sihubiri Kafu, sihubiri Chadema, sihubiri CCM. Ina maana wote tuko kanisani, wamoja wote kanisani, wote tuko hapa.
wamoja wote.
Kwenye siasa kila mmoja anaangalia wapi pana mfaa kuparticipate kwenye siasa. Ni kawaida hivyo hivyo hata ndani ya serikali. Kuna watu kabisa sio wa CCM, wako ndani ya serikali, wako kwenye manispaa. Wakati labda wanaajiriwa manispaa, haulizwi chama chako gani. Wakati anaajiriwa kuwa mwalimu, haulizwi chama chako gani. Sasa shule haifaulishi, unalaumu juu. Lakini sisi wote tuko mle mle, walokole tuko mle mle, mapadri tuko mle mle, na Chadema wako mle mle, lakini lawama zinapelekwa kwenye kiti. Why? Hatuko wamoja katika kupanga mambo. Kwa hiyo tunamwangushia mzigo mtu mmoja.
Mmoja
Na hiyo ni kwa nini? Kwa sababu tunakubaliana na skripti na maongozi ya wageni. Wanatupangia namna ya kupeleka mambo, wanatupangia namna ya kusimamia mambo, wanatupangia namna ya kuendesha mitaala ya watoto wetu.
wetu.
Hata mitaala hiyo tunaiona. Wakati huo tulikuwa tunasoma siasa, mimi bado nilikuwa naipenda kweli siasa, naifurahia kabisa. Wakatuletea nini? Civics, the study of right and the responsibilities of citizens. Sasa nenda kaulize responsibilities of your citizens inategemea nini? Maana mimi nilikariri tu hiyo moja, the study of right and the responsibilities of citizens.
Citizens.
Sasa muulize wewe citizen wa Tanzania, responsibility yako kama ulivyosoma uraia kwenye nchi yako ni nini? Kumkabili adui. Lakini kwa sababu script zile za ile civics zimeletwa na wale watawala wetu, zimeletwa na Amerika, unaona wanasimamia tu kwamba sijui haki ya wanawake, haki ya watoto, haki ya kujitawala, haki ya... Hawakwambii responsibility yako wale wazungu wasije kuiba. Kwa hiyo what they're talking about the rights, but up on responsibilities they don't touch. Kwa sababu wanajua ukifunua responsibilities ndio hizi, kuhani, nabii na rais wawe kitu kimoja kumkabili Amaleki.
Mmoja.
Tuko hivyo?
Ukitazama hakuna
Na tusipokuwa hivyo, ndio yule aliyetupa script anakuja anaiba, tunamlaumu mtu mmoja na anakuja na maneno ya pipi. Kama tuko nyuma atakamatwa mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, secular zote zitakamatwa na mtu mmoja. Kwa hiyo unaona hapo lazima ujiulize, hata wewe ambaye unasema umesoma habari za haki na wajibu wa mwananchi, hebu jitathmini, wajibu wako nini?
kulaumu.
Wazungu wametufundisha wajibu wetu ni kulaumu. Are you serious? You have gone to school. Your responsibility to blame. Ndio maana unaona nchi hii kila mtu ni mlalamikaji, bodaboda mlalamikaji, mchungaji mlalamikaji, padri mlalamikaji, askofu mlalamikaji. Where is your responsibilities? Kwa sababu hii iliachwa toka mapema. Watu ambao wanapanga mambo pamoja, kila mmoja responsibility yake inajulikana, na unajua nani wa kumuuliza. Muonaji hujaona vizuri. Ndio maana siku ile nikauliza, mpaka tumeacha ibilisi ameingia mahala, waonaji walikuwa wapi?
Wapi?
Waombaji walikuwa wapi? The problem is a system. Umoja hakuna.
Na umefanywa hivyo. Sitanyamaza kimya. Nitaongea hapa kama kuhani, nitaongea hapa kama kuhani. Ipo siku Mungu ataongea na watawala wetu.
Amen.
Roho ile ya umoja itaongea na manabii wetu.
Amen.
Tutatoka kwenye roho ya kulaumu, tutaingia kwenye roho ya haki na wajibu.
Wajibu.
Ndio maana unaona tu tunadai haki yetu, muulize wajibu wake. Kwa sababu kikanuni, no right without responsibility. Hakunaga haki bila wajibu. Unaniambia una maana gani? Kama unataka kupiga haki yako ya kutumia mtandao wa Airtel, wacha niwaache Airtel. Siku hizi anaitwa nani? Ndio wawe?
Yeah, ndio hao hao.
Ndio hao hao. Nimetoka nao mbali. Nilianza nao kwa Celtel si nani nani. Wacha niongee wametoa mbali. Nilikuwa nilipa mtandao kule vijijini. Mungu awabariki Celtel. Nitakuwa kuhani wenu. Kwa hiyo unapozungumzia wajibu wa mimi mteja wa Celtel, Airtel, wajibu wangu ni kupata nini? Haki yangu ni kupata nini?
Mawasiliano.
Mawasiliano is my right. Lakini haianzi haki kupongea, inaanza wajibu kuweka vocha.
Oho.
Ni wajibu wangu kuweka vocha, ndio nidai haki ya kupata mazungumzo.
Na ndio maana nisipopata lazima niwapigie, mbona sipati?
Mbona sipati? Maana nimeshawajibika kuweka vocha.
Wow.
Kwa hiyo turudi, natoa tu mifano miepesi, si ya kisomi, ni ya kawaida sana kwa watu kwenye nchi, tutaenda huko chini. Kwa hiyo lazima tuliangalie hilo. Kwa hiyo eneo la pili nadhani hapo twende hapo. Kwa hiyo ninazungumza lazima tuweke mfumo. Ukimwangalia nitoka mfumo kwa Farao, alikuwa hana Mungu, lakini alikaa ikulu na wachawi, waganga na wenye akili, jopo moja. Kwa hiyo ninairudia hiyo, najua tuna watu wamesoma sana, lakini wakumbuke script walizosoma ni za wale wale walio tutawala, ni za Amaleki. Mifumo yote ya ulinzi wa nchi yetu ni ya Amaleki. Silaha zote za ulinzi wa nchi yetu ni za Amaleki. Lazima tufikirie nini cha kwetu, wajibu wetu. Unaweza ukaniambia hapo unaweza ukatoa nini? Mimi naweza nikasema vijana wetu wamesoma. Vijana wasiende kukalili. Nadhani tupewe na vitengo hata jeshini. Tuwe na vitengo vya vijana walioenda shule vizuri, tuwape vitengo vya kutengeneza silaha sisi wenyewe.
Wenyewe.
Lakini pili, tunaweka mazingira kwamba wakisha kuwa na hiyo uweza, lazima wazipate baraka za nchi awapayo Bwana Mungu wao.
Wow.
Simple. Simple. Kwa hiyo hilo nilikuwa ninalizungumzia, nalitamani liwe hivyo, ushirika na umoja wa watawala, maongozi na kiroho. Kwa hiyo mfalme, manabii na makuhani lazima tuwe kitu kimoja kuhusu nchi atupayo Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo umoja una maana kubwa.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni